Ikiwa kweli unajali masuala ya mkazi wa Pwani, maandamano siyo suluhisho. Hii ni nukuu ya kauli ya spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi akiwa katika kaunti ya Kwale.
Ikiwa kweli wewe unajali masuala ya mkazi wa Pwani, maandamano si suluhisho.
Akiandamana na baadhi ya viongozi tofauti tofauti serikalini, Kingi alitumia fursa hiyo kuwaonya wapwani kuwa endapo watashiriki katika maandamano, basi watatatiza utalii ambao ndio nguzo ya uchumi wa pwani.
Wakati nyinyi wa Pwani mtatoka mfanye maandamano, kitega uchumi chenu kitafifia na atapata shida si mwingine ni ninyi, si mtu mwingine. Kwa sababu ya maandamano, kuna meli za watalii karibu 7 zilikatizwa kufika hapa katika bandari. Ni hasara hiyo, si hasara? Aliyepata hasara ni nani? Ni wewe ama ni yule?
Kulingana na Kingi, Rais Ruto amewajibikia pakubwa mkoa wa Pwani hasa katika ugavi wa nyadhifa kuu serikalini licha ya wapwani kutompigia kura kwa kiwango cha juu katika debe la urais wa Agosti 9.
Nyadhifa nyingi katika nafasi ya kitaifa alizitoa hapa hapo Pwani. Ni mngwana si mngwana? Ni mngwana si mngwana? Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu wa Pwani na wa Kwale, mgala muwe, lakini haki mpe. Kuanzia Vanga mpaka Lamu, sisi wa Pwani katika debe la urais, kura zetu zilienda wapi? Kura zetu zilienda wapi? Tuseme ukweli, kutoka Vanga mpaka Lamu, kura zetu za urais zilienda wapi nyingi? Zilienda wapi? Zilienda kwa baba. Mheshimiwa William Ruto hapa Pwani alishindwa na baba katika kura za urais. Lakini wewe ni maajabu, baada ya kupata kura chache hapa za urais, baada ya kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto hakuwa na hasira yoyote na Mpwani. Hakuna rais tangu Kenya ipate uhuru, hakuna rais ambaye ameleta vyeo vya ngazi vya kitaifa vingi kushinda Mheshimiwa William Ruto. Kweli si kweli?
Kingi alitilia mkazo kuwa anapigania usawa na haki bila kujali mirengo ya kisiasa hasa akiwa bungeni kama spika.
Mimi kama spika wa bunge la Senate, wakati nasimama siegemee huku wala huku, manake Mama Betty Sengo ni mtu wangu ndani ya bunge. Watu wa Kenya Kwanza wananiangalia mimi katika ndani ya bunge. Kwa hivyo nikisimama lazima nisimame na ukweli peke yake bila kuegemea huku wala huku. Ijapokuwa mimi ni spika nastahili kuzungumza siasa ya upande huu wala huu, lakini ukweli lazima uzungumzwe, si ndio Wanakwale? Ukweli lazima uzungumzwe. Mimi ni Mkenya, japokuwa ni spika, nikiona dau linazama lazima nipige nduru, niseme msipande dau lile, na mkipanda mtazama.
Steven Chigamba, Talanta Mwanza Media.